Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe inshallah. Hal min suali ibadallah?
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam.
Naam Sheikh, nilikuwa na maswali manne. Swali la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anawapigia baadhi ya watu mifano kuwafananisha na mbwa. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam vile vile kwenye ahadith pana baadhi ya watu wamewapigia mifano kuwafananisha na mbwa. Je, hii ni dalili kuturuhusu sisi wanadamu kuitana maana pindi atafanya kosa mwenzako muite mbwa? Swali la kwanza. La pili, inajuzu kulipa sunanu rawatib, kuzilipa?
Ndio.
Swali la tatu, kwenye Qur'ani suratu Tauba haina bismillah. Pindi malaika Jibril alayhi salatu wasalam alipomteremshia Mtume Muhammad hii sura, alianza na bismillah au ilikuwaje?
Tayeb.
Swali la nne, kwa sisi matulabu liilmi tunaruhusiwa kumchagua shekhe mmoja ambaye atakuwa ni marji yetu?
Tunaanza swali la kwanza la nne. Wanafunzi wadogo wadogo mnaruhusiwa kumchagua shekhe mmoja atakuwa marji yenu? Ndio, akiwa ni shekhe alamuna Burundi hapa, malillahi alhamd, mtu ambaye faqihuna tunamjua ni Shekhe Ali, tunamjua sisi wote, tunajua kama anatushinda, hakuna nizaa, sisi wote tunajua, na watu wa bid'a na wa sunna wote tunajua kuwa ni faqih, ndo mzee wetu. Inaruhusiwa kumfanya marjian, inaruhusiwa. Kisha tunafuata si wanafunzi wadogo wadogo kwenda kwake na kusoma, alhamdulillah, na anasoma, alhamdulillah. Hili ni kawaida. Burundi tu ndo hatuna utaratibu wa kwenda kusomeshana sisi kwa sisi. Si kwa sisi. Na niko namuomba mashallah aweke darsa la fiqh katika mtaa wa Buyenzi, akiliweka kulluna nahdhur, si wote tutahudhuria, twende tukasome. Huwa alfaqih anajulikana na hakuna nizaa katika hilo, isipokuwa kuna watu ambao alhasadu qadim, husdan toka zamani, hawataki iwe hivyo. Lakini la adri, mimi hapa mwa hii nchi sijui kama kuna mtu afqah minhu, sijui, labda shekhe wetu unaweza ukachangia fikra na wewe. Sisi wote tunakwendaga kule tunamsikiliza chenye ataweza kuchangia na ni kawaida. Na ukiona uko mwanafunzi umefikia nafasi hutaki kusoma, watu wa bid'a ndio wasomagi tu, nasikiliza makaseti ya watu wa bid'a wenzao, wanakuja wanatuletea mambo ya ajabu, ma anzalallahu biha min sultan. Lakini sisi wote tunasoma, kila mtu anasoma. Unasoma ndani, uko kwenye online, unarudi tena unasoma shuleni, na mwenzako akikushinda unamfuata unasoma. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Kwa hiyo hili jambo inafaa liweko. Na wengine pia wako, wengine wana elimu, wako wazee hapa wana elimu, walillahi alhamdu. Rumonge wako Sheikh Bijeje, wengine wakina Gehete na wengine wako tu wengi ambao wana elimu na ala sunna pia, sio elimu tu, ala sunna pia. Kisha sisi wadogo wadogo tunakwenda tunawazunguka wale wazee watusomeshe. Fahamtu mwalala? Naam. Na aibu kubwa ni pale inajitokeza mtu haujui alitokaga wapi wala alikaga shuleni na anataka kuwa shekhe. Hapa Burundi ndio biko tu. Umesikia vizuri, hapa Burundi ndio biko. Mtu anazungumza neno unasema hivi kweli hapa Burundi kunawezekana mtu akasema ile neno? Kuna kijana mmoja alisema na kuna si atanaswahuka, ili neno alijawahi kuwa katika lugha ya Kiarabu, hakupitaga shuleni, haijulikani alitoka tu sijui from nowhere akanasihi. Fatwa anasema haijuzu kutukana maiti. Na mimi sikutukana maiti, mimi nilikuwa nazungumza historia ya mtu aliyofanya maovu yake, na hili liko katika dini. Hadithi wajabat wajabat, mnaijua. Wakati mtume wanamtajia mtu ambaye alifanya makosa akasema wajabat. Hivyo hivyo wakati walimtajia mtu ambaye alifanya mazuri, mtume alisema wajabat. Mnasikia haya maneno mtume aliwajaba. Wakamwambia vipi wajabat? Akasema mwendo mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini. Na ziko waqa'i na ahadithi nyingi mno za kuonesha kuwa inajuzu kutaja mambo ya mtu aliyoyafanya.
Ili watu wayajilinde. Mmeshasikia? Lakini alikwenda tu akampa labda 30,000 40,000, sema na wewe. Sasa anakupa, hakukuandalia mtaji. Lazima uwe kwanza na mtaji wa kielimu wenye utakuja kusema. Sasa matokeo anatafuta, unaona mimi sitaki, hautaki tena nini? Hautaki tena nini? Kawaida katika dini mtu akikosea lazima tufatane. Ndio maana niliwaambia yote anajua kama naweza kuwa nilikosea, nije basi tuzungumze. Sasa wakati unaona hautaki nini? Na mnamjua ni imamu wa barabara ya ngapi ya pili Cibitoke, Kudra. Hata mwanafunzi kule kwangu wa somo la pili hawezi akasema hilo neno, ni aibu. Nchi kama nchi mtu aseme neno kama hilo. Sasa hujajua hata kusema neno limoja la Kiarabu. Umesemea nini? Je, franga 30,000 50 ya watu wa bid'a wanakupa? Ai hadha kala. Umesikia vizuri? Kwa Burundi inawezekana. Ndio maana alhamdulillah tuko na mikakati vijana wengi wa kuwasafirisha waende. Watakaporudi nchi itakuwa ni nyingine. Alhamdulillah tumepiga hatua kubwa kwa vijana ambao wako wanakwenda nje. Wanakwenda kusoma warudi ili wapambane na bid'a, kwa sababu hali sio tena ile ya zamani. Wako wengi alhamdulillah. Naam. Ama suala la pili ni ile ambalo umeuliza la sunanu rawatib. Kuna zile ambazo zinalipwa kama kablia ya alfajiri yao inalipwa, haiachwi. Kadhalika alwitru, japokuwa sio katika rawatib, inalipwa. Wallahu ta'ala alam. Naam. Ama la tatu ambalo Suratu Tauba. Suratu Tauba kuna aqwal za wanachuoni kuhusu bismillah kutokutajwa. Wengine wanasema mukammilatan li surati al-Anfal, ilikujaga kukamilisha suratul Anfal. Mmeshasikia baadhi yao. Sawa? Kwa hiyo ni kauli za wanachuoni. Wallahu ta'ala a'lamu, kaanni amilu ilayhi ila hadha alqawl. Imekuja kukamilisha suratu al-Anfal. Umenielewa? Wallahu ta'ala a'lam. Ama suala la kwanza ni inajuzu kumwita mtu mbwa. Tashbihi ya kumwita mtu mbwa inajuzu, kufananisha. Mtume amesema al-aidu fi hibati kalkalbi yaudu fi qaihi. Mfano wa mtu akitoa zawadi kisha akaenda kuichukua ni kama mbwa inarudi katika matapishi yake. Umesikia? Mtume anafananisha. Haijuzu kumwambia mtu anta kalbu, mbwa wewe mbwa, lakini inajuzu kufananisha hichi kitendo kama mbwa, kama kitakuwa kina shabaha, wajhu tashbih, kitakuwa kinafanana. Mathalan, mtu amekopa, ametoa zawadi, kisha akaja kuichukua hiyo zawadi, Alipokuja kuichukua, sisi tunashabihisha hichi kitendo cha kurudi katika hii zawadi kama jinsi Mtume, kama mbwa jinsi anataka kurudi katika matapishi yake. Hivyo ndivyo wajhu shaba. Na Mwenyezi Mungu alitolea ndiyo aya ngumu, wallah. Kama kuna aya inamgusi mwenye aliendaga shuleni nzito kama hii katika Qur'ani, sijawahi kusikia. Au elimu yangu ni ndogo. Wallahi ni aya inamgusi kila msomi yoyote. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, wasomee habari za yule ambaye tulimpa elimu yetu, ayatina, tulimpa elimu akachopoka pale, akatoka. Fansalakha minha fakana min alghawin, akawa katika watu ambao waliopotea. Mungu akasema walau shi'na larafanahu biha, tungelitaka tungemuinua ardhini, walakinahu akhlada ila al-ardi, ay kana yamilu ila al-ardi, lakini alikuwa anapenda dunia, anapenda maisha mazuri ya dunia. Mwenyezi Mungu akasema mfano wao watu, yani msomi ambaye hafanyagi vitu ambavyo anavisema, anawaambia watu jamani fanyeni hichi, kisha yeye anafanya kinyume chake. Mwenyezi Mungu alisema famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake ni mfano wa mbwa. Yani kile kitendo, umesikia waji ushaba, kile kitendo mfano wake ni mfano wa mbwa. Famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath, mfano wake ni mfano wa mbwa, ukiacha itapumua na ukiruhusu itapumua. Wallahu ta'ala alam. Naam.